Septemba 28 mwaka 2023 ilifanyika hafla ya uzinduzi wa kundi la Umoja Mbeya Active lenye zaidi ya wanachama 400. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo la Lupa Masache Kasaka amewataka wanaumoja kuungana na kupata usafiri ambao utarahisisha shughuli za umoja, ambapo pia ameahidi kushirikiana nao katika kila hatua.
Jana tuanze kuchanga kwa ajili ya usafiri. Sisi tukianza kidogo kidogo, labda ndani ya miezi 6 tutakapokuwa tumefikia, mimi nitashirikisha wadau na rafiki zangu wengine, tutaandaa hafla kama hii, tutafanya harambee, tutaongezea pale na baadaye tutapata pesa ya kununua hiyo. Na kile kifaa ambacho tutakipata pamoja kutusaidia sisi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja Mbeya Active Oscar Mwenda maarufu kwa jina la MC Mwenda amesema aliwiwa kuanzisha umoja huo ili kusaidiana kwenye matatizo mbalimbali.
Zangu mtu anapata msiba hasa kwa watu jirani, lakini anashindwa kupata vile vitu ambavyo vinaweza vikamfanya yeye akaratibu msiba. Kwa hiyo nikaona nifanye organization ya watu kadhaa, nikapata ushauri wapi kuna weakness. Ila ninapoanzisha ule umoja, kiukweli nilipata changamoto mbalimbali, watu kwamba iwezekano kama ni mtu kwa milioni 2, wengine kwamba nataka ufanye utapeli, lakini nikasema no, kitu kimoja, kwa kuwa nimeamua lazima nifanye. Mwezi wa 5 2023 rasmi ukawa Umoja Mbeya umeanza. Mpaka leo tunapoongea tuna watu takribani 450 ambao.
Wanachama wa Umoja Mbeya Active wameeleza kufurahishwa na uwepo wa umoja huo.
Mwenzetu akipata matatizo ni lazima wote tushiriki. Hicho ndo nguzo kubwa ambayo imenifanya nijiunge na Umoja Mbeya. Upendo ndo hasa ilionifanya nijiunge na Umoja Mbeya, kwa sababu mtu akipata matatizo, akipata shida, amefiwa, kutokana na katiba, umoja uliopo ndani ya Umoja Mbeya unatufanya tunakutana pamoja, tunaenda kumuona mwenzetu.
Kwetu inatuongeza siku za maisha. Umoja Mbeya ni umoja ambao tunamshukuru sana Mungu, kama mimi, kwa maono ya MC Mwenda kutukusanya pamoja, kutuweka pamoja na kushiriki vema matukio mbalimbali ya wenzetu wanaopata shida mbalimbali.
Mtazamaji wa Busokelo TV, hayo ndiyo yaliyojiri katika hafla ya uzinduzi wa Umoja Mbeya Active. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usikose kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa habari hii, mimi ni Elizabeth Nyivambe.